Hoja ni kwamba sisi tunathibitisha tuliounga mkono tupo. Kama yupo ambaye haungi mkono atanyosha mkono, tutahesabu, tutajua ngapi zimepungua.
Mzee Mangungu leo kazi ipo. Au uzee mwisho hapo kange, sawa. Jamani, wanaomthibitisha Karia kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kipindi cha miaka 4 wanyooshe mikono. Sekretariat, mchunguzeni, kuna mtu ambaye kama kuna kura moja imepotea hapo. Chunguzeni. Nichokusoma. Haya, shusheni. Ambao wanasema bana hatumthibitishi. Hamna. Kwa maana hiyo mkutano mkuu huu leo hii tarehe hii na mahala hapa imemthibiti na muda huu wamemthibitisha ndugu Wallace Karia kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa miaka mingine 4.
Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1, kama ambavyo unasikia shangwe na makofi ya wajumbe katika ukumbi huu wa mkutano, na mwenyewe unamuona Rais Wallace Karia amethibitishwa kwa kura nyingi za ndio na wajumbe wa mkutano mkuu kuendelea kuongoza shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kipindi cha miaka 4 mingine ijayo, na anapongezwa kama ambavyo unajionea
23
Alhaji Ahmed Mgoyi amemshika, anaambia twende mbele. Bila shaka ukastahili au ukachukue pongezi zako. Tunavyofahamu nafasi hii ya urais mgombea alikuwa mmoja, kwa hiyo haikuwa nafasi ya kupigiwa kura, bali ilikuwa ni nafasi ya kuthibitishwa, na hoja ikaletwa, wajumbe ambao wanasema wanamthibitisha
Section 23 sub 9.
kuendelea kuongoza shirikisho la soka Tanzania TFF wanyooshe mikono, na kwa wingi wao bila shaka umejionea wengi wakinyoosha mikono.
Hongera Karia.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.